Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.
Oya, mambo vipi? Mimi naitwa Mudi Tarzan kutoka Emotion Studio TZ. Leo bana tuko na producer Joga, producer ambaye bana ana kaumri fulani hivi kadogo ila anapiga mikono ya hatari. Sasa utapata vingi kuvijua kuhusu Joga bana. Kama ulikuwa umjui Joga, huyu ndo Joga Beats. Bana Joga, mambo vipi mwanangu?
Fresh ni aje bro?
Kama kawa sana.
Kwema kabisa.
Ishu vipi?
Mungu ana bless.
Mungu ana bless.
Yeah.
Ah, bana big time mwanangu kwa kukucheki nini tumekutafuta mzee.
Da, shukrani sana bana, mambo mengi tu.
Au sio? E bana Joga, watu wanataka kujua we ni nani, umetokea wapi, imekuwaje mpaka ukawa Joga?
Sawa, mimi naitwa Joga Beats. Mimi ni music producer na mimi naishi hapa hapa Dar es Salaam. Way back, kwa hiyo kazi yetu tunafanya hapa hapa, nipo hapa Sinza Vatican.
Sinza Vatican ndo Joga anapatikana bana. Mtazamaji wewe ambaye unataka kupata vitu fulani hivi au music fulani classic, njoo Sinza Vatican. E bana Joga, haso zako za music mwanangu zimeanzia wapi?
Da, so zangu za music bana zimeanzia mitaa ya Kimara pale. Way back kidogo nilikuwa na meet na mabraza na akawa wananisaidia mpaka sasa hivi ni kama miaka kama 5 au 6 nyuma.
E bana, wengi huwa hawataki kutuambia bana, producer wakimfuata, oya mwanangu fresh fresh, nani kakufundisha mwanangu? Wengi hawasemi ukweli. Sasa mimi nataka kutoka kwako, nani kakufundisha mpaka mambo haya yote ukamaster?
Bwana, mimi kuna bro wa kwanza kabisa kunielekeza hivi vitu alikuwa anaitwa Yuda. Lakini baadaye nikamit meet na watu kama akina International Beat na wengine wengi tu Mass, wakawa wananipa baadhi ya tips na nikawa nafanya kazi zangu.
So far mpaka hapo ulipofika, najua producers wengi wanakutana na changamoto fulani ambazo zinawakata sana. Sasa wewe ni changamoto gani ambayo wewe inakukata hasa ukiwa katika kazi ya kupiga mikono?
Da, bana, labda tu nikutane na mtu ambaye hajui kuimba, labda anaweza kukupa shida. Lakini kama ukutana na mtu anafanya kazi vizuri na yuko na mood, basi kazi huwa inakuwa nzuri tu.
Bana, maneno mtaani wanasema Joga bana ni producer mdogo ambaye anakuja speed ila bana ukienda kwa Joga bana expensive sana. Eh bana, weka clear kuhusu hili.
Ah, no, hapana, ni mazungumzo tu, bei tunaofanya ni balance kabisa, yani ambayo itakuwa na usawa kwa wote. Kwa hiyo hakuna hela nyingi wala nini, wauni waje tu tutaongea vizuri.
Bana, mtazamaji ambaye alikuwa akufahamu, unaweza kumwambia ngoma japo tatu umepiga na watu gani?
Ya, nimetengeneza baadhi ya ngoma nyingi nyingi kidogo, kama baadhi ya ngoma za Rapture nimefanya mimi na baadhi za ngoma za wasanii upcoming pia nimefanya sauti hizi sound over nyingi sana, nyingi sana.
Oa Joga, mimi nataka swali moja la challenge. Ni producer gani hapa Bongo ambaye wewe bana unasema yes, jamaa anajua?
Da, almost maproducer wengi sana wa kibongo wapo.
Sasa mmoja ambaye unajua una prefer, yani kwenye watano unaanza na huyu
Da, bana, naiogopa hata lawama, ila kuna wengi. Mimi naomba nitaje hata watano tu basi.
wa kwanza. Sasa ndo tunataka tujue utaanza kumtaja nani, maana wa kwanza ndo anayejua.
Mimi namkubali sana mwanangu mmoja anaitwa International Beats ambaye amefanya ngoma ya Barnabas Chomoi, ngoma za Karen Fobi nyingi tu. Namkubali sana brother.
International Beat ndo wa kwanza. Sasa hao wanne waliobaki
Hao wanne, kuna mtu kama Mason Selector, kuna mtu kama na Real, kuna mtu kama Money Water. Yeah, of course.
bado mmoja
Bado mmoja ashindwa hata kwa group, ila ni wengi sana. I say da.
umewasahau, ina maana au ndo watu wako wa muhimu.
No, sijawasahau. Kama Yogo. Yes.
E bana, shukrani sana mwanangu Joga.
Asante sana bro, karibu sana.
E bana, mtazamaji au msanii ambaye anataka kuone anafikaje kwako au anakupata vipi?
Easy tu anicheki Instagram Joga Beats Pro, au aje maeneo ya Sinza Vatican akiuliza kwa Joga tu atamuonesha, au anaweza akanicheck kwa namba yangu ya simu pia. Fine.
Watu wanaogopa bana bei zako. Je, watafika? Utakuwa nao freshi?
Fresh kabisa, hata kama mtu huna kitu kabisa lakini unaamini una uwezo, unaweza ukaja, kwa sababu nina program hata nafanya, natoa free beat kila Jumamosi na watu wanaimba, then tuna rekodi Ijumaa tunaiachia. Kwa kama mtu Hana kitu kabisa, basi anaweza catch up na mimi, afu kila Jumamosi akawa anasubiri free beat ya bure kabisa, akajaribu kupita nayo, akidondoka vizuri mimi nambless.
Oh, mtazamaji umesikia fursa nyingine hiyo. Huyu Joga Beats bana ametoa fursa bana kwa vijana ambao wako mtaani wanatamani kushine, wanatamani kuimba. Jumamosi na Jumapili anakuwa anatoa beats za free bana. Wewe sasa kama ukihitaji vitu vingi, kwa nini uteseke sasa wakati Joga Beats yuko hapa? Wewe mfollow kwenye akaunti yake, umDM, sijui mfanye nini, wewe mwenyewe utajua. Ibuka hapa Jumamosi na Jumapili kuna beats za free. E bana, kwa muda wote ulikuwa nami ndugu yako mtu wako Mohamed Chenge au Mudi Tarzan kutoka Emotion Studio TZ. Cha kufanya na cha muhimu, usisahau kusubscribe kwenye channel yako ya Emotion Studio TZ, ambayo kuna kengele fulani hivi, kuna kaalama ka kengele kako chini hapo, wewe kabonyeze mara moja hapo ndo utakuwa umesubscribe.
Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.